Habari za mchana ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee kabisa niwakaribishe Watanzania wote ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari vilivyokuja hapa. Niwakaribishe pia mashabiki na wanachama Young Africans. Lengo la kuitisha mkutano huu ni kutaka kuwajuza mambo mawili matatu kuhusu klabu yetu Young Africans na nini tunataka tukifanye kwenye mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa siku ya Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imerejea salama kutoka Kigali, Rwanda. Timu iliingia jana usiku kutokea Kigali, Rwanda, na wachezaji wakaenda straight makwao, lakini leo kambi inaendelea pale Avic Town majira ya saa 10 jioni hivi tutaanza mazoezi yetu kuelekea mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club. Wakati tunasafiri tunakwenda Kigali, Rwanda, tulitoa taarifa ya kumkosa nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, ambaye taarifa yake tuliisema anakosekana kwenye timu kwa sababu ya matatizo ya kifamilia ambayo alimkumba, na benchi la ufundi chini ya Master Gamondi akapewa ruhusa aende kushughulikia matatizo yake ya kifamilia. Namshukuru Mwenyezi Mungu pia nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto, Mwenyezi Mungu amemjalia mambo yake yamekwenda sawa, na leo timu inapokwenda kuanza mazoezi pale Avic Town tukijiandaa na mchezo wa Jumatano dhidi ya Namungo Football Club, nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto atakuwa sehemu ya wachezaji ambao watafanya mazoezi na kikosi kuelekea mchezo huo. Nimewambia tuna mechi ya ligi siku ya Jumatano na itachezwa pale Azam Complex majira ya saa 1 kamili jioni. Mpinzani wetu ni Namungo Football Club. Kama ilivyo kawaida, hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukatazamika kama klabu inayoitwa Yanga haipo kwenye nafasi ya juu. Huo hauwezi kuwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Tumesafiri kwenye majukumu ya kitaifa kwenda kuwakilisha taifa letu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tayari msimamo umebadilika. Kuna watoto wamerukaruka wamekuja juu pale. Kwa hiyo ni wakati wa kwenda kuwakumbusha hawa watoto pia ambao nao wamekuja juu kwenye nafasi ya kwanza, ili uitwe msimamo wa ligi kuu ya NBC na ukapendeza kutazamika, ni lazima nafasi ya kwanza hao wamekaa Young Africans. Na huu mchezo wa Jumatano inshallah dhidi ya Namungo Football Club ndio utakuwa mchezo ambao unakwenda kuturejesha kwenye nafasi yetu. Tutakuwa tunakaa nafasi ya kwanza, tukienda kimataifa, ikitokea ligi imechezwa mtu kaja juu, tukirudi tunamrudisha kwenye nafasi yake. Utaratibu utakuwa huo kwa sababu hatuwezi kuruhusu watu wakakaa namba moja kwa muda mrefu, wiki mbili, wiki tatu, wanaweza kujisahau kidogo. Tunajua utakuwa mchezo mgumu kwa sababu Namungo Football Club ni miongoni mwa timu ngumu zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Premier League. Wako na mwalimu mwenye uwezo mkubwa Cedric Kaze ambaye alikuwa na klabu yetu last season. Kwa hiyo tunaamini utakuwa mchezo mzuri kweli kweli kwenye umbinu, lakini pia kwenye ufundi pale kwenye pitch. Wako na wachezaji wazuri, wako na mwalimu mzuri, lakini pia sisi Yanga tuko na benchi la ufundi zuri, tuko na wachezaji wazuri ambao tunaamini watakwenda kuipambania nembo ya klabu yetu iweze kupata matokeo mazuri, turudi katika nafasi yetu ya kwanza. Mchezo huu utapigwa Azam Complex kama nilivyowaambia majira ya saa 1 kamili jioni. Nichukue fursa hii kuwatangazia viingilio vya mchezo huu ambavyo tayari vimeshaanza kuuzwa kwenye vituo mbalimbali, lakini pia kupitia mitandao ya simu wenzetu wa Ncard tayari wameshatoa huduma huko, viingilio vimeshaanza kuuzwa. VIP A ni shilingi 20,000, VIP B ni shilingi 10,000 na VIP B ni 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Naomba nirudie kwa ambao hawajasikia vizuri. VIP A ni shilingi 20,000 mchezo wetu wa Yanga na Namungo Football Club. VIP B ni shilingi 10,000 na mzunguko ni shilingi 5,000. Mechi hii itachezwa Jumatano Azam Complex saa 1 kamili jioni. Sasa mechi hii ina upekee wake. Mbali na kuwa mechi ya ligi kuu ya NBC Lakini mechi hii sisi Yanga, mechi hii ina upekee wake. Na upekee wake ni upi? Juzi wakati klabu yetu ipo Kigali, Rwanda, na tukacheza mechi dhidi ya Al Merrikh pale tukashinda goli 2-0. Stori kubwa Afrika haikuwa Yanga kushinda goli 2-0 ugenini. Stori kubwa iliyotikisa Afrika ni rekodi ambayo mashabiki wa Yanga wameiweka kwa kuwa mashabiki wa kwanza barani Afrika kusafiri umbali mrefu na timu yao kwenda kuishangilia kwenye uwanja wa ugenini. Story ilikuwa hapo. Mashabiki wetu wa Young Africans wameiingiza klabu yetu kwenye historia, wameipa rekodi klabu yetu kuwa klabu ya kwanza iliyokuwa na mashabiki wengi ugenini kwenye mchezo wa Champions League. Hakujawahi kutokea mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika kukawa na mashabiki wengi kiasi kile ambao walitokea pale Kigali. Kwa hiyo kubwa kwa mashabiki ambao watakuja Azam Complex, kwanza lazima uje. Haiwezekani Afrika imeona picha yetu pale uwanja wa Kigali Pele, watu wamejaa namna ile. Mchezo unaofuatia lazima mitandao mikubwa Afrika ifuatilie hiyo timu, waanze kujifunza tamaduni zetu, wajifunze tunawezaje kujaza viwanja vya ugenini. Maana yake wanataka kuona uwanja nyumbani tunafanyaje. Kwa hiyo nikwambie mshabiki wa Young Africans, hapa ndiko wakati ambako nataka tutengeneze standard yetu. Standard ya timu yetu itengenezwe hapa siku ya Jumatano mapema kabisa. Mechi inaanza saa 1, sisi saa 12 tumeshaja hapa. Na ikifika dakika ya 12 tunasimama wote tunawapigia makofi kwa dakika moja mashujaa wetu ambao walisafiri kwenda Kigali. Baadhi tutakuwa nao pale Azam Complex. Sababu kwa taarifa ambazo niko nazo wameshavuka Morogoro, wanaingia sasa hivi Dar es Salaam ndani ya masaa mawili yajayo. Lakini wale wa mikoa jirani tayari wameshafika na Mwenyezi Mungu amejalia wamefika salama. Kwa hiyo hawa ambao walitokea Dar es Salaam masaa mawili kutoka sasa hivi watakuwa wameshaingia na kupumzika kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo hawa wengine tutakuwa nao pale Azam Complex, lakini wengine ambao Kahama, wako Bukoba, wako Mwanza, lazima tuwaonyeshe kwamba sisi ambao hatukusafiri tunajivunia nao pamoja na tunawapongeza kwa historia ambao wameitengeneza. Hakujawahi kutokea, ni sisi peke yetu. Kwa lazima tujivunie hilo jambo. Lazima tuonyeshe kwamba hili jambo halijatokea kwa bahati mbaya. Hii ni klabu kubwa na ina wanachama kweli wenye mapenzi na klabu yao. Ina wanachama ambao wanaipenda timu yao, sio mashabiki tu ya oya ambao wanapiga mdomo mwingi mitandaoni hawaonekani viwanjani. Yaani sasa hivi Afrika, kwa mfano, kuna mtandao huko South Africa uliripoti taarifa ya Yanga kujaza uwanja wa ugenini. Taarifa ile inasema klabu hii kutoka Tanzania, Tanzania ambako mpira unasimamiwa na TFF na bodi ya ligi. Maana yake indirect pia bodi ya ligi pale imepata maua yake, kwamba ni bodi ambayo inaendesha mpira wake kwenye namna ambayo una mwamko mkubwa na Watanzania kiasi wanaupenda. Ziko bodi nyingine huko, federation nyingine zinasimamia ligi na mashabiki hawaelewani na hizo federation. Lakini hapa kitendo cha mashabiki kuwa wanakwenda wengi viwanjani, wanasafiri wengi, maana yake kuna mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa bodi ambao unawavutia Watanzania kuweza kufuatilia hizi timu. Kwa hiyo tumeshafanya mawasiliano na dakika ya 12 surprise itakuwepo ndugu yangu. Sio na wasiwasi. Kama tukiamua tule pale jukwani mchezo tunaingiliaje? Tukaamua dakika ya 12 tunagawa ubwabwa. Mechi itasimama. Na si vipi bwana? Wewe subiri surprise shehe. Swali lingine, karibu Michael.
Bwana, mimi nikurudishe nyuma kidogo.
Nyuma rudishe.
Nikurudishe nyuma kidogo kuhusiana na mchezo wa Al Merrikh.
Karibu.
Yaani mikakati ikoje sasa kuhakikisha mchezo wa pili unakuwa bora zaidi ya ule wa Kigali?
Hapa tuna mechi muhimu kwelikweli, na hapa mashabiki waelewe. Yaani sisi Yanga tunaangusha moja moja. Hatuwezi sasa hivi tukaanza kusema kwamba mechi ya tarehe 30 tunataka tumfunge El Merreikh tuende hatua ya makundi. Pointi tatu za Jumatano ni muhimu kweli kweli. Muhimu kweli kwa sababu hizi pointi tatu hizi kifika mwezi wa 5 mwakani, wakati tunapokea ripoti ya Kigali, itakuwa ni mwezi wa kusherehekea pia ubingwa. Si ndio bwana? Kwa hiyo ukizipoteza hizi pointi kwa focus ya kuanza hatua ya makundi peke yake, Ikifika mwezi wa 5 utakuwa una deni la kufidia hizi point. Ndio maana baada ya mchezo wa El Merreikh kuisha kule Kigali, story yake tumeimaliza. Hapa Yanga kama taasisi tunainuka kwenda Jumatano. Hakuna mwana Yanga yoyote anayewaza mechi ya 30 kabla ya hii mechi ya Jumatano. Kwa hiyo hii mechi ya Jumatano ya ligi ni muhimu kwetu sisi kwa sababu inatupeleka kileleni mwa msimamo, point 3 muhimu, na inatuongezea sa confidence ya kuelekea mchezo. Ule mchezo haujamalizika she. Pale zilizomalizika dakika 90 za ugenini, bado kuna nyingine za hapa zinahitaji maandalizi yake, concentration yake. Kwa hiyo kwa sasa hivi akili yetu inawawaza Namungo Football Club. Bas. Karibu.
Sawa. Kwanza ni na swali afu na kwanza nianze kwa kuwapongeza kwa sababu imeonekana idara yenu ya habari na imefanikiwa sana kwenye kutengeneza engagement kati ya club pamoja na mashabiki na wanachama wa Young Africans.
Sawa, karibu.
Kama ambavyo mmesema tarehe hiyo mchezo kwenye dakika 12 kutakuwa na tukio na surprise, lakini pia mmekuwa na kamera ambazo zinazofichwa, kitu ambacho shabiki anapoenda nyumbani anakuta naye miongoni mwa wale ambao wameonekana akiwa anashangilia bao kwenye page ya timu yake, ni jambo zuri. Labda pengine mikakati yenu ni ipi zaidi ya kutengeneza hii engagement ya kati yenu, kati ya club pamoja na mashabiki?
Swali zuri Nasibu Mkoma, na mimi naamini miaka na miaka na miaka tumekuwa sisi ambao ni maafisa habari tumekuwa tunajipakulia sana minyama kiasi cha kwamba tunaacha kutoa shukrani kwa wanachama na mashabiki ambao wao ndio wenye hiyo timu.